Tumeanza hapa na wimbo wako wa Nani Kama Mama, ikiwa ni kama burudani iliyotufungulia ambayo tumeiunganisha na siku ya leo ya kuzaliwa ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Imepigwa katika vituo mbalimbali na sisi pia tumepiga.
Naam.
Tukaona tuzungumze na wewe pia, unamzungumziaje Rais Samia Suluhu Hassan na huu wimbo pia wa Nani Kama Mama unaumuunganishaje ukiangalia na yale ambayo ameyafanya nchini?
Ya kwanza tunamtakia, mimi binafsi namtakia ya siku ya kuzaliwa kwa mama. Happy birthday kwake. Mungu amzidi kumpa afya njema, Mungu ampe miaka mingi sana, azidi kuongoza nchi. Kwa ukweli kila mtu anajua na kila mtu anaona mama anavyofanya kazi nzuri, anavyopambania nchi, anavyoleta maendeleo ndani ya nchi. Kwa hiyo sina comment nyingi ya kusema zaidi ya kumwombea kwa Mungu azidi kumpa afya njema, azidi kumpa nguvu ya kuendelea kuendesha nchi. So leo ni siku yake, ni siku kuu kabisa ya watu wote Tanzania. Wote tunamtakia kabisa happy birthday kwake kabisa. Kwa hiyo mitano tena hii kama upepo tu, haina hata comment kabisa,
Iko wazi.
iko wazi kabisa.
Wimbo wa Nani Kama Mama inaelezwa ni wimbo ambao pia wewe umekuwa na baraka nyingi sana kwako. Pamoja na kwamba Ozana Mazembo Ebele unao nyimbo nyingi sana, lakini wimbo Nani Kama Mama imeonekana ni kama kuwa baraka kwako. Hii wewe kwako ina tafsiri gani?
Ina tafsiri kubwa sana kwa sababu sidhani kama inaweza kapita leo au kesho. Tushajaribu kutafuta kuitengeneza mbadala yake, ipo, lakini mpaka tunaona kabisa tutakuja haizi kupata nafasi kwanza, itabidi isubiri. Umeona, ya ndio hiyo main song kabisa wakina mama. Ukiangalia katika wale wote ambao wametunga mangoma za mama, hii kama inaongoza mpaka leo tangu itoke
Ushapata nafasi ya kuperform mbele ya Mama Samia?
mara kibao.
Na unajua sisi huko aga tunasema wewe ni rais na mwanamuziki wa Ikulu. Event nyingi sana za Ikulu huwa una
Event nyingi ya tumefanya event nyingi sana, tumefanya event nyingi sana, nyingine mbele yake ya nyingine akiwa makamu mpaka amekuwa, tumefanya event nyingi kweli.
Wewe kama mtu ambaye unaishi Tanzania ambaye si Mtanzania na uko hapa kwa muda wa miaka mingi sana, unawaambia nini?
Wewe unajuaje? Unajuaje sio mbongo? Kama nishapata utajuaje?
Tuambie. Tufahamu, labda ndio tufahamishe.
Umeniuliza? Umeniuliza au na confirm hivyo?
Watu wengi wanajua kwamba Christian Bella Obama ni Kongomani.
Ya kuzaliwa ndio.
Ya kuzaliwa na vibali.
Ndio. Ya kuzaliwa ndio home huko.
Wewe
Lakini si niko nje ya nchi muda mrefu sana. Siishi tena huko muda mrefu. Naweza kanishabadilisha.
Kwa hiyo wewe ukute ni tayari Mtanzania.
Yeah. Eh?
Mtanzania.
Wewe hujaniuliza swali. No, si wewe hujaniuliza swali. Mimi wewe hujaniuliza sasa mimi mwenyewe nimesema umejuaje kama bado niko huko upande huko au si nimebadilisha.
Okay, wewe kwa sasa ni raia wa nchi gani?
Mbona sasa? Kwa hiyo nimekufungulia mada mwingine hii tunaifunga tuongelee siku nyingine.
Sasa tumalize na hili. Wewe ambaye Tanzania, kitu gani ambacho umeishi manchi nyingi sana, kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi Tanzania na kuona kwamba nitaenda kote lakini bado nitarudi Tanzania?
Sasa hapo ndio imenitoa, hapo ndio imenitambulisha kimziki, kila kitu, ndoto nyingi nimekamilisha nikiwa pale. Kwa hiyo na sababu nyingi sana kusema hapo ndio sema ambao umenitoa kimafanikio, imenikuza. Yaani ile pale ni kukuza, kwa sababu nimekuja pale under 18 ujue. Umeona, na sasa hivi nimekaa 20 years. Umeona. Nimekaa miaka nyingi Tanzania zaidi ya Kongo.
Sawa sawa. Asante sana.
Kwa hiyo ni sehemu ambao baraka nyingi zimetokea pale pale, ni kama home yani
Sawa sawa.
kabisa.
Asante sana Christian Bella kwa muda wako tunashukuru.
Mungu atakusaidia.
Nzambe akusunga hiyo. Asante.
Christian Bella huyo amezungumza, eh?
Amezungumza.
Amezungumza vizuri. Kubwa ni kumtakia heri Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini umemsikia kile ambacho amekizungumza pia kuhusu Tanzania na amekataa kujibu kwamba ni Mtanzania tayari ama bado, lakini anasema mengi anayajivunia kutoka Tanzania.
Ni kweli.
The Bantu, The Bantu.